Yes, karibu sana ndani ya Focus Digito. Ni wakati mwingine tena, chaneli hii hapa ipo kuyabadilisha maisha yako kiujumla. This channel will change your life completely. Na sasa ni wakati mwingine hapa nataka nikuletee vitu shule versus maisha. Kuna maisha ya shule na kuna maisha yale ambayo ni maisha. Ni kitu gani ninahitaji kukifanya ili kesho yangu iwe ya tofauti? Ni mambo gani natakiwa kuwa nayo ili nihakikishe kwamba kesho yangu inakuwa tofauti na leo? Na ni namna gani naweza nikaishi leo kuliko hata jana? Ni maswali mengi ambayo yanakuwa ndani ya kichwa cha binadamu ambaye anaiwaza kesho yako zaidi. Kila mtu anatamani kuwa na maisha mazuri, kuishi sehemu nzuri, kubeba hata gari zuri tu na kukaa na simu mkononi yenye maana. Lakini ni nani anayewaza kuibadilisha dunia hii kuwa sehemu nzuri ya kuishi? Yes, karibu sana ndani ya Focus Digito. Ni wakati mwingine tena, chaneli hii hapa ipo kuyabadilisha maisha yako kiujumla. This channel will change your life completely. Na sasa ni wakati mwingine hapa nataka nikuletee vitu shule versus maisha. Kuna maisha ya shule na kuna maisha yale ambayo ni maisha halisi kabisa. Na hii hapa sasa naamini utajifunza kitu ambacho kitayabadilisha maisha yako.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Difficult, but not impossible.
Namba 1, shule inachukia kushindwa, lakini kwenye maisha kushindwa ndo mpango kazi. Namba 2, shule inakupa ramani, maisha hayakupi kitu chochote. Ni wewe tu ukae utafute ni nini unaweza kufanya. Namba 3, kwenye shule mashindano ndo mpango mzima, kwenye maisha ushirikiano ndo ufunguo. Jipange. Namba 4, shule iko na walimu wazuri sana, lakini maisha ni mwalimu mkomavu aliyekomaa na kubobea. Namba 5, shule inatoa mafunzo kabla ya jaribu. Shule inatoa funzo kabla ya jaribu. Maisha yanatoa jaribu kabla ya funzo. Namba 6, shule inahubiri utii na unyenyekevu, ila maisha yanahubiri uhalisia wa tabia yako wewe. Shule inahubiri utii na unyenyekevu, lakini maisha yanahubiri uhalisia wa tabia yako wewe. Namba 7, shule inafanya akili yako kuwa nyoofu tu, lakini maisha yanafanya moyo wako kuwa mgumu. Moyo unakuwa strong ili uweze kukabiliana na changamoto mbalimbali. Kwa sababu maisha hayakupi ramani, unatakiwa kujitoa kupigania kesho yako, kufikia ndoto zako. Yajue haya hapa yatakusaidia katika maisha na kuna kitu kikubwa ambacho utafanya. Kwa ufupi, in summary, shule versus maisha. Shule inachukia kushindwa. Kwenye maisha kushindwa ndio mpango kazi. Shule inakupa ramani, maisha hayakupi kitu chochote. Kwenye shule mashindano ndio mpango mzima. Kwenye maisha ushirikiano ndio ufunguo. Shule iko na walimu wazuri, maisha ni mwalimu mkomavu aliyekomaa na kubobea. Shule inatoa funzo kabla ya jaribu, maisha yanatoa jaribu kabla ya funzo. Shule inahubiri utii na unyenyekevu, maisha yanahubiri uhalisia wa tabia yako. Shule inafanya akili yako kuwa nyoofu, maisha yanafanya moyo wako kuwa mgumu. Tambua, fikiria, chukua hatua ili uweze ni namna gani ambavyo unaweza ukafikia yale maisha ambayo wewe kila siku unayatamani. This is Focus Digito. Don't forget to subscribe. Gusa kwenye kitufe chekundu hapo uwe wa kwanza kupata video ambazo tunaziweka kila siku. Ninaamini mpaka video hizi zinaisha utakuwa umeyabadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa. Yes, we love you. Now we sign out like this. Safari ya mafanikio haijawahi kuwa rahisi, na hakuna safari yoyote ambayo haianzi na hatua moja. Kila safari ndefu huanza na hatua moja. Leo John Godfrey, sauti hii hapa unayoisikia, ninakwambia anza na kidogo. Unapotaka kuianza safari yako ya mafanikio, anza na kidogo. Anza na hicho hicho ulichonacho.
Anzia hapo hapo ulipo. Anza na hicho unachokiweza muda huo huo. Anza na kile ambacho una uwezo nacho. Anza na kile unachokielewa. Anza na kile ambacho jamii inakiona ni kitu kidogo, ndani yake kitengeneze, kiboreshe, alafu angalia jamii uliopo. Ndio maana nasema anzia pale pale ulipo, anzia jamii uliopo. Tambua changamoto zinazoikumba hiyo jamii, alafu tafuta suluhisho, find solution kuhusu hilo tatizo, na baadaye tengeneza pesa kupitia hicho kitu ulichokitengeneza, ambayo itakuwa ni product inayoenda kusolve ile tatizo au inaenda kuleta solution juu ya ile changamoto iliyoko maeneo hayo. Value your service and business, then ask for money. That's a very beautiful success quote ambayo ningependa kukwambia kwamba, narudia, anza na kidogo, anzia hapo hapo ulipo, anza na hicho unachokiweza.